Maisha ya uchochole na changamoto za ulemavu zinazomkumba msichana mmoja kutoka kaunti ya Busia kwa miaka 5 sasa zimetatiza pakubwa ari yake ya elimu, huku walimu wake wakihofia kuwa hali hiyo itazidi kudorora iwapo hatapata matibabu ya haraka. Jane Cherotich na taarifa hiyo.
Asubuhi na mapema kwa mjomba wake Naomi Naliaka. Naliaka alichukuliwa na mjombake baada ya baba yake mzazi kuaga dunia na mama yake kumtelekeza katika hali hii. Umaskini umekithiri hapa. Tunamkuta katika pilkapilka zake za kujiandaa kwenda shuleni, japo kwa shida chungu nzima. Anamwegemea dada yake huyu anayemsaidia kutembea, na wakati wa kwenda shuleni unapofika, anapandishwa juu ya pikipiki hii kwa utaratibu. Shuleni hapa anawasili akiwa amechelewa, huku wenzake wakiendelea na masomo ya siku kama desturi. Mwalimu wake amemsubiri mlangoni na kumpokea kutoka kwa mlezi wake, kumshikilia na kumtembeza taratibu darasani. Wanafunzi wenzake wanamwelewa. Vivian Atiang ni mwalimu wake na anatuelezea kuwa msichana huyu ni mwerevu sana darasani, japo hali yake ya ulemavu inamtatiza pakubwa na hata kumkosesha uhuru wa kutangamana na wanafunzi wengine. Wenzake wa umri huo wako katika darasa la tatu.
Shule anakuja but ni ile hayuko open, anakuwa shy cause anaona akitembea hiyo hiyo style yake, akienda kwa ubao wenzake wanamcheka, wanamwangalia vibaya. And then kama ni kwenda kujisaidia, itabidi abebwe na mwenzake kwa mgongo ndio afikishwe kwenye msala, afikishwe msalani.
Alianguka tu akateleza, akaanguka, miguu ikavunjika. Bila ilivunjika tukapeleka kunyorosha town, kurudi tena nyumbani tena pale kutoka plaza tena akaanguka tena mwenyewe tu tena viungo vika tena miguu ikavunjika. Sasa ilivunjika mpaka kuanzia humu. Sasa daktari town walijaribu kunyorosha huyu mtoto, lakini town iliwalemea. Tumejaribu hata tupate kwa ufadhili kutoka, walituambia tupeleke Kajiado, sijui huko.
Mwalimu mkuu wa shule hii Felix Omalalu anasikitika kuwa matatizo ya Naomi ni chungu nzima, ikiwemo ugumu kufika shuleni kwa sababu anategemea wanafunzi wengine kumbeba mgongoni na kumfikisha shuleni. Kadhalika, anasalia hapa darasani wakati wa michezo.
Tungeomba msaada kwa yeyote yule muhisani amsaidie Naomi kwanza kupata matibabu, maana mzazi alihitajika kumpeleka Kijabe Hospital, lakini kwa sababu ya upungufu wa fedha hakuwezeshwa. Naomi amepelekwa hospitali ndiyo, pengine wakati amevunjika kuwekewa plasta, lakini chanzo hasa cha shida yake huenda haijatambulika na jinsi ambavyo anaweza kusaidika.
Naomba tu usaidizi wanipasue tu mguu nikae kama wengine.
Kwa sasa, ombi la msichana huyu ni kupata uwezo tena wa kutembea vizuri, ingawa kwa vifaa maalum, ili kutimiza azma yake ya kuwa daktari. Jane Cherotich, Runinga ya Citizen kutoka eneo bunge la Teso Kusini, kaunti ya Busia.